Litakalofanyika kwa mara ya nne katika hoteli ya Paparemo huko Watamu litapambwa na superstar Oxlade wa Nigeria pamoja na wanamuziki wa Sauti Sol na wasanii wengine mashuhuri hapa nchini. Ann Mitaru anaripoti zaidi.
Waandaaji wa tamasha la Visiwa Saba walisema wanatarajia zaidi ya watu 4,000 kuhudhuria, huku hatua hiyo ikilenga kufufua sekta hiyo na kuvutia watalii zaidi katika mji wa mapumziko ambao unajulikana kuwa na fukwe bora za mchanga. Ricardo Lenzi, mkuu wa tamasha la Visiwa Saba, akiwa na mshirika wake Francisco Contino, wanasema kuwa wameandaa burudani nyingi za hali ya juu kwa watalii watakaokuwa kwa ajili ya tukio hilo. Ricardo amesema lengo la tamasha hilo ni kufufua sekta ya utalii na kuwavutia Wakenya kuja pwani.
This place is in Watamu, the name is Paparemo. Actually, next week, 7 to 10 October, we are due at the best festival. We want to do that festival because that idea started 3 years ago because there was a COVID, and then we want to do something to involve the tourists from the Kenyan people to come in the coast.
Contino alithibitisha kuwa sekta ya utalii imekuwa ikiathirika kwa muda mrefu hasa baada ya janga la COVID-19. Contino aliongeza kuwa kutakuwa na wasanii wawili wakubwa kwa tamasha hiyo, mmoja akiwa Oxlade ambaye ni mwimbaji wa kimataifa, Bien wa Sauti Sol na ma DJ watakaowatumbuiza watakaohudhuria. Vilevile, Contino aliwataka wote wanaopanga kuhudhuria tamasha hiyo kukata tiketi mapema.
We are very proud to introduce this year this festival because it will be the hugest on the coast of Kenya. We take for this festival two huge artists. One of them is Oxlade, is an international singer. The second is Bien, one of the best singer we have in Kenya, is part of the big on a huge group, and I think you know who they are. They are the Sauti Sol group. The last performer, the hugest from the portfolio we will have next week is Vigro Deep, also a huge and very, very big DJ.